Ukigombana na baba, afu labda bahati mbaya baba akachukua jiwe akakugonga usoni, uwezo kumrudishia, lakini ukikutana na mtoto wake tena lazima umjeruhi.
Huwezi kumrudishia.
Haya matokeo ya leo, yani mimi bado sijafurahi, haki ya Mungu tena.
Hatujalizika kabisa.
Yani sijafurahi.
Yaani hatujalizika hata kidogo.
Yani huyu nilikuwa natakiwa nimpige, yani kwa sababu walicheza wachezaji 11.
Tulitaka tuvunje rekodi.
Walitakiwa wapigwe 12 pamoja na kocha.
Rekodi haijawahi kuvunjwa na goli 8 alipigwa Coast hapa.
Yani kila mchezaji angetoka na goli. Kwa sababu jua kingine hawa ndugu zetu hawa majirani hawa chula. Nilikuwa naambieje? Kwa sababu hawa Singida wanashuka daraja au vipi? Kama wanashuka daraja, Singida si waliwasaidia Yanga? Walisajili mchezaji wakampeleka ya Singida, akasemaje sisi huyu mchezaji tunataka tumpe Yanga. Sasa tulikuwa tunasemaje Yanga kama pointi zingekuwa zinawatosha, mngeagawia hata ndugu zenu na wenyewe ili wasishuke daraja. Ujumbe wa bango langu unasemaje? Ukisoma hapo juu unasema jirani, hiyo nguvu uliotumia iliyotumika tarehe 8 mwezi wa 3 ingetumika toka mwanzo, si ungekuwa unaongoza ligi? Yaani hapo nimemuuliza jirani kwamba nguvu alizotumia angekuwa ametumia hizo toka mwanzo kwa gharama aliyotumia hiyo, sasa hivi angekuwa anaongoza.
Oh, angekuwa bingwa huyo Yanga.
Na ya
Jirani kama Yanga.
Nani? Yanga.
Yanga
Yanga.
Yanga sio jirani.
Yanga. Nguvu we subiri, nikwambieje?
Wamekaa Bagamoyo mwezi mzima, Bagamoyo.
Ukiona mtoto unamwahidi ili afanye vizuri, yani kafanya vizuri kwa sababu ameahidiwa.
Maajabu hawana.
Yani wewe mwenyewe mtoto wako shuleni ukiwa unampa
Wanadai
milioni,
Adhabu lile.
sisi Simba hatuwezi tukaahidi wachezaji hela kwa sababu hayo mambo anatakiwa mchezaji ayapate akiwa kwenye timu, sio hivi. Wewe nguvu aliotumia hiyo mechi moja tu, hela walizopewa hizo na.